Waingizeni majeruhi haraka haraka peleka hospitali hapo.
Wala tukhudhuhu huwa al-aliyyul azim. Bismillahir rahmanir. Bado mwache alale. Mwache alale. Mnataka nini? Haya, niambieni mnataka nini? Haya, ongeeni basi. Shida nini? Shida nini?
Maji.
Maji.
Sasa maji nani ataenda kuchukua mle ndani?
Unataka maji? Haya, chukue maji.
Huko ovyo. Nani ataenda ndani?
Kingine? Nini mnataka kingine? Unataka nini kingine wewe? Kwa nini mmestuka? Mnataka nini? Nini mnataka kingine niambieni? Udi. Sasa hapa tuko kazini, mimi nakuombea tu. Mimi nakuombea tu udi sasa hivi huwezi kupata, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa qayyum la tukhudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Madha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Oisa Singili, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkoa wa Mtwara. Tumepokea taarifa ya wito wa tukio la moto kutoka NSSF majira ya saa 5:03 na tukatoa crew pamoja na gari kwa ajili ya kuja kutekeleza tukio hili. Kwa hiyo walifika hapa saa 5:07 kwa ajili ya kufanya utekelezaji wa tukio, na walipofika wakafanya evacuation kwa watu ambao walikuwa ndani ya jengo, lakini pia moto ulikuwa umeanzia kwenye chumba cha utawala katika moja ya jengo. Lakini naomba niseme kwamba tumeweza kuzima moto na kuokoa majengo mengine, ambapo jengo ambalo limeathirika ni jengo moja ambalo ni chumba kimoja ambacho wenyewe wanakiita kama ni chumba namba 12 ambao ni chumba cha utawala, ndiko moto ulikoanzia. Lakini pia upande wa majeruhi waliopatikana ni majeruhi watano na tayari wameshachukuliwa kwenda hospitali ya Ligula kwa ajili ya matibabu zaidi. Pamoja na hayo, tunaomba kushukuru uongozi wa NSSF kwa kupata tukio hili na kutujulisha kwa wakati, na sisi tukafika kwa wakati kwa ajili ya kufanya zoezi letu kuwa rahisi. Kwa hiyo kwa muda wote naomba kuwasihi wananchi wanapopata tukio la moto, moto ukiwa mdogo, wasisite kupiga namba yetu ya dharura ambayo namba yetu ni 114, yani 114, namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Inapatikana kwa mitandao yote na ni bure kabisa. Kwa hiyo wasisite kupiga 114 kwa ajili ya kupata huduma au kokote kunapokuwa na huduma ya moto na maokozi. Sasa hivi bado hakijabainika mpaka pale uchunguzi utakapofanyika ndio tutajua chanzo halisi cha moto. Lakini kwa sasa hivi tulichokifanya ni kudhibiti moto usitokee na madhara kwa binadamu. Athari kwenye jengo kama nilivyosema awali ni chumba kimoja ambako moto ulianzia pamoja na watu kupata mshtuko ambao wamepelekwa hospitali ya Ligula kutokana na mshtuko waliopata ambao ni watu watano, lakini jumla ofisi ilikuwa na watu walioingia leo ni watu 31. Kwa hiyo watu 26 wako safe na pia wamepewa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto yatakapotokea.
Naitwa Rebule Samson Maira, meneja wa NSSF mkoa wa Mtwara. Leo tukiwa katika majukumu yetu ya kila siku, ilipofika saa 5 fire marshal wetu alipiga kelele ya moto kuashiria kwamba kuna moto unatokea moja ya vyumba vyetu vya ofisi hii. Chumba hicho ni chumba cha utawala, chumba namba 12. Kwa hivyo watu baada ya kupata taarifa walikimbilia eneo la Sembo kwa ajili ya kujiokoa maisha yao. Lakini pamoja na hilo tukapiga simu fire ili tuweze kupata usaidizi wa kuokoa mali pamoja na usalama wa watu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru ofisi ya fire, walikuja kwa wakati, lakini pia polisi walikuwepo na watu wa hospitali pia walikuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa watu Unakuwepo. Hili zoezi lililofanyika ni kutimiza takwa la kisheria ambalo tunalo kama NSSF. Moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunapima au tunatengua utayari wa kukabiliana na majanga kama moto. Kwa hiyo hili lilikuwa ni zoezi ambalo lilitokea, lilikuwa ni zoezi la kupima utayari wa kukabiliana na janga la moto katika ofisi zetu. Ofisi zetu ni nyeti kama tunavyofahamu, zinatunza kumbukumbu muhimu za serikali, ni lazima watu wake wawe tayari kukabiliana na majanga kama ya moto kwa kushirikiana na vyombo kama fire, polisi, TANESCO na hospitali kwa ajili ya kutibu majeraha ambayo yalijitokeza. Kwa leo tumepata majeraha watano na wote wameshapelekwa hospitali, wanaendelea kupata huduma. Watu wakati jengo linatokea ndani kulikuwepo na watu 31 na kati yao 31 watano ndio wamepata majeraha, wengine wote wamebaki salama. Tutaendelea na shughuli kama kawaida.